Mimi nataka kuishi kwa amani, nimechoka hizi stress, nimeshajua ukweli. Kwa hiyo mimi nachoenda kukifanya, ninaenda kwa amani tu, yaani kama ilivyo amani hapa na kule amani hivyo hivyo.
Side,
Wewe mwambie ongea ukweli, tunaenda kufanya nini? Maana mimi siwezi kuchukua mgongo kwenda kule rafiki yangu. Mimi kuna Ah, mwanangu huku mwanangu maisha ujue.
unaogopa? Acha kufanya, mimi nadhani Side ungemruhusu tu aendelee na habari zake. Alafu kama huko unaenda wewe ungeenda na mke wako. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Side, Side, nakuomba uje. Njoo, njoo. Sogea hapa kaka. Side. Sogea hapa hivi brother. Wewe unamfahamu, umfahamu?
Namfahamu.
Unaweza kaeleza historia yenu kwa ufupi akiwa anasikia?
Ndio.
Weka wazi tu kaka.
Mimi naweka wazi tu. Kwa kweli udemu mimi namfahamu. Tokea chuo mpaka akapata ujauzito. Mpaka tunamaliza tupo wote yani. Na mpaka sasa hivi bado tunaongea.
Lakini anasema hakujui.
Nasema ukweli. Maana mimi namfahamu. Wewe unaweza ukasahau demu wako kweli? Mtu mwashatembea naye muda mrefu, afu msahau, yani msahau ghafla, mtu asema kusahau ama umjue au yeye anijue.
Na baada ya kuzaliwa mtoto ikawaje, akasemaje?
Baada ya kuzaliwa mtoto alinipa tu taarifa kwa mtoto kashazaliwa huku, lakini majina itabidi umwachie mwenzio mwenye anahudumia ndo ampe majina.
Yaani ndio maneno ambayo alikwambia kwamba majina amemwachia na hudumia.
Ndio. Kwa hiyo ikabidi nikakaza nini fresh ile kulingana na hali yangu sasa, sikuwa maneno mengi nini kupingana na yeye, ikabidi tu nimpe ruhusa.
Dada Dana, wewe unamjua Saidi, umjui?
Kanifananisha, mimi simfahamu.
Bila aibu kabisa, uso mkavu.
Ndio, wewe unanifahamu mimi?
Ndio nakufahamu.
Umenifahamia wapi?
Kwa hiyo ukumbuki chuo wewe. Ukumbuke ukiniambia kuna jamaa anatumiaga hela analipia ada, ona sawa, ama unajisahaulisha.
Umenifananisha
Nakufanisha vipi? Kwa mimi mtu mdogo, mimi mtu mzima afu naelewa.
kaka. Kanifananisha, simjui kabisa, yani simfahamu, yani kiufupi simfahamu.
Naomba simu yako. Naomba utoe loki. Umfahamu?
Simfahamu.
Sawa, toa loki.
Lakini ukumbuke kuna kufanana.
Najua, toa loki.
Nishatoa.
Side, naomba nitajie namba yako. Sipo kichwani.
Namba yangu ndio 06 97 60.
Namba yako wewe nitajie. Namba simu yako itoe ushike hivi mkononi. Na ipige hii tuone kama itaita kwako au haitoita. Basi sawa, unasema umjui na kule namba yako inaita, ipo. Ngoja tuingie kwenye message tuone. Ngoja tuingie kwenye message. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, lakini sina kiu.
Nikupe maji ya kunywa? Nikupe tishu?
Hapana.
Nikupe nini?
Sitaki chochote.
Pumzika. Naingia kwenye message mtazamaji, lakini nasoma randomly tu. Hiyo yote ni kutafuta ukweli kwa sababu dada anasema bado jamaa mjui, ingawa tumeangalia namba kwenye simu yake ipo. Hii hapa tena imeseviwa na makopa kopa, tukipiga kule inaita. Na jamaa amekubali kuweka kila kitu wazi. Sawa, ni mfano tu nasoma message za wiki hii tu. Ngoja tu nifike mpaka sawa. Hii ni tarehe 29 Jumatatu. Nasoma tu haraka haraka.
Side, mbona hujanitumia? Side akujibu, Side, nitumie basi na wewe, mbona unakuwa Mswahili hivyo? Side akajibu, sio Uswahili, ma mtu sielewi. Uliniambia utanitumia leo, mbona leo unaanza kunipanga tena? Sikupangi, ila mambo hayajaenda vizuri. Nipo na fosi, inawezekana jioni nikakutumia. Side akatuma tena message, kwani kuna tatizo? Dada ukajibu, hapana, ila kijumbe wangu ananisumbua sana, ananiambia kuna mtu anatakiwa kutoka leo. Side akajibu, basi jaribu kumchekecha mume wako, afu mimi nikipata lazima nikutumie. We, nitamchekechaje? Nacheza mchezo majina manne, mawili ananilipia yeye, mawili tulikubaliana uwe unalipa wewe. Sasa mimi leo sielewi, jaribu kufosi hata kwa mashoga zako mamtu, mimi nitakuzingatia jioni. Side, hizi message za namna hii unazikumbuka? Mlichati Jumatatu tarehe 29.
Ndio.
Unazikumbuka?
Nakumbuka.
Alikuwa anaomba pesa ya mchezo au?
Ndio, alikuwa anaomba pesa mchezo.
Na wewe ulikuwa uelewi?
Alikuwa sielewi mazingira yangu, sielewi mwenyewe anajua. Mimi ni unga unga. Kuna muda nayumba.
Kwa hiyo hizi message za tarehe 29 unazikumbuka vizuri?
Nazikumbuka vizuri kabisa. Ndio alituma. Kwa hiyo aulizwe vizuri, aseme vizuri.
Yaani situation ilikuwaje hii? Kwa mfano tu siku hii.
Hiyo siku kiukweli nilikuwa sielewi, tunayumba, kazi yenyewe ndio hiyo inayojua. Sasa kaona mchezo yani ile imenichenga, ibidi nikamuelezea bwana chekecha hata mchizi nini kama atatoa hela fresh.
Dada, una hizi chat unazitambua hapa?
Nazitambua, lakini kwanza huyu kafuata nini?
Huyu ameitwa hapa na mume wako.
Kaitwa na mume wangu. Side, kwa nini unakuwa unanichonganisha na ndoa yangu? Na unajua kabisa huyu ni mume wangu naishi naye.
Shika simu yako tunapoendelea hapa, manake jini anaenda kutoka hapa, ehe.
Ananichonganisha na mume wangu. Kwa hiyo kwa sababu mimi naishi na mume wangu vizuri, sasa tunakoelekea naona kabisa ndoa yangu itavunjika, na ikivunjika mimi nitaishije?
Anakuchonganisha kivipi? Lakini unamjua. So, maana ulisema mjui, unamjua mjui?
Nitasema ukweli, lakini sijapenda alichokifanya.
Sema ukweli, unamjua?
Ndio namfahamu.
Ehe, ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Rafiki.
Ndio ni rafiki yangu.
Urafiki wa kawaida tu.
Ndio kaka na dada.
Sasa wewe ni na urafiki wa kaka na dada?
Huyu mpenzi wangu mimi.
Mpaka leo hii, mpaka sasa hivi.
Toka jadi anafahamu. Sema nini? Anaongea tu sababu labda amemwona huyu mume wake hapa, lakini anafahamu vizuri tumetoka wapi. Toka chuo.
Saidi, mimi mpenzi wako toka lini?
Sasa utasemaje unijui? Mbona unaanza kukana?
Mimi mpenzi wako toka lini? Toka lini?
Mwambie ukweli jamaa, kuona wewe unafurahi mtoto wangu jamaa akimfuga nje. Mimi natamani familia yangu iwe mwenyewe.
Kumbe mtoto ni mtoto wake. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.